Tunakutana kuzungumza hapa ni namna gani tutaishona nchi yetu ili tusione tena mambo ya namna hii ambayo yakiendelea hasara yake ni kwa ninyi watu wa kawaida. Ninyi mlikuja hapa kwa miguu, ninyi ndio mtapata shida na msiposhiriki kujenga mustakabali wa taifa lenu. Alafu jana kiongozi mmoja mimi nampenda sana na mara nyingi huwa tunapelekeana salamu kupitia kwa marafiki zetu, alikuwa kwenye kipindi, nichukue heshima hii pia kumpelekea salamu. Alisema wanaopinga katiba inayopendekezwa ni watu wa upinzani. Mimi sidhani kama na kadi ya wanachama ya chama cha wananchi CUF, mwenyekiti wao yuko hapa. Ninyi Tanzania hata msiokuwa na wanachama wa vyama vya siasa, kama kuna mambo mabaya kwenye katiba inayopendekezwa tunapaswa kuyasema waziwazi ili yarekebishwe, ili mwisho wa siku tupate katiba bora, kwa sababu katiba bora sio kwa vyama vya siasa peke yake, ni kwa sisi wananchi ambao huenda hata hatuna mpango na mambo ya majukwaani. Sasa baada ya hapo mengine yameshazungumzwa, lakini kwa haraka haraka. Sasa jana akasema swala la kumwajibisha mbunge hili ni swala, akasema hili ni swala la nadharia. Mambo mazito kabisa ukiyachukulia poa poa, wewe mwenyewe hauko serious hata kidogo. Kenya katiba yao ibara ya 104 wanasema wananchi wanaweza kumwajibisha mbunge akileta mambo ambayo hayaeleweki eleweki kwa mujibu wa sheria. Sasa nikasema nimsaidie, alikuwa mwenyekiti wa tume. Tuna nchi nyingi, kwa hili si jambo la kinadharia, hili ni jambo la uhalisia, tena serious kabisa kwa nchi yetu. Canada, Ujerumani, Poland, Japan, India, Korea ya Kusini, Costa Rica, Taiwan, Mexico, Argentina, Peru, Ecuador, niendelee, Switzerland, na mwisho ile nchi tunampenda sana rais wake, Marekani. Na Marekani wanaweza kumwajibisha kiongozi aliyechaguliwa. Na kwa taarifa yake, kiongozi wangu nampenda sana Arnold Schwarzenegger alikuja kuwa governor baada ya wananchi kumwajibisha aliyekuwa kabla yake. Swala la elimu ya mbunge, ninyi wa Tanzania angalieni jambo moja, msipewe mambo madogo madogo ambayo yanaonekana kama yanafanana na ninyi mkakubali kirahisi rahisi. Hapana. Iweje mbunge sifa yake ni kusoma na kuandika, na ni katika mfumo wa parliamentary system ambapo serikali inatengenezwa kutoka kwenye bunge, halafu waziri sifa yake iwe shahada ya kwanza. Sasa je, wananchi wakichagua wabunge wote wanaojua kusoma na kuandika, huyo rais atapata wapi mawaziri? Halafu jambo lingine, kuna jambo moja nimesikia viongozi wangu ambao mimi ninawapenda na kuwaheshimu sana wanafanya, wanalinganisha katiba inayopendekezwa na katiba inayotumika sasa ya mwaka 77. Huku kunaitwa ukiishiwa hoja unatafuta tafuta namna za kutokea mahali. Tulishakubaliana kimsingi, na ndio maana rais akatamka kama mkuu wa nchi, wala hakuwa kiongozi wa serikali alivyotamka siku ile. Ndio maana hata taasisi yake ya siasa ilihoji hoji, mbona huja tu consult? Kwa sababu rais akizungumza kama mkuu wa nchi hana haja ya kumuuliza hata baba yake mkubwa kama yupo, anafanya yeye mwenyewe. Sasa tulikubaliana katiba inayotumika sasa imetufikisha hapa, tunamshukuru Mungu na ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu na busara na hekima ya viongozi wetu, lakini haifichi ukweli kwamba sio nzuri, na kwa maana hiyo haiwezi kuwa kigezo cha kuipima katiba inayopendekezwa.
Unawezaje kuupima uzuri kwa kutazama ubaya? Unaupima uzuri kwa viwango ulivyojiwekea. Na viwango tulivyojiwekea mlivisema nini wananchi? Mkamwambia mzee Warioba, akaviweka kwenye rasimu ya kwanza, akaweka kwenye rasimu ya pili, na sikusikia mtu kwa ujumla wenu akibisha haya sio mambo yake. Akayapeleka hayo kwenye bunge maalum. Kama tunaipima katiba inayopendekezwa inapaswa kuwa juu ya kiwango cha ubora kwa katiba, rasimu ya katiba toleo la pili, ile almaarufu rasimu ya Warioba. Hauwezi kuruka madarasa ukaenda katiba ya sasa ukaruka kitu fulani katikati, tutakuwa tunashindwa kukuelewa. Huwezi kulinganisha mtoto wa chuo kikuu na wa shule ya msingi, unamtafuta wa kumlinganishia wa high school pale, ndio asema huyu anaweza akaendana endana naye. Alafu kuna jambo lingine akasema, yani naomba nitumie muda kidogo mwenyekiti, nikilie haya ya rafiki yangu. Anasema hatuna ushahidi kwamba waliotoa maoni walitaka serikali tatu. Mimi namwomba Mungu aendelee kunisaidia kuwa na kifua, kwa sababu leo na nitawaambia kwa kiasi na sehemu, wako marais wastaafu walitaka serikali tatu. Unataka kuamini mpaka.